Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Mtangazaji wako ni ule ule Rose Mabula. Mkasa wetu wa leo, kuna kijana mmoja ambaye anasema alipitia mikasa baada ya baba yake kufariki. Baada ya baba yake kufariki, huyu kijana ilibidi mama yake amchukue ampeleke kijijini. Kutokana kwa wakati huo mamake alikuwa hana shughuli yoyote wala kipato chochote cha kuweza kuendelea na maisha, cha kuweza kuendelea kulipa kodi na mtoto wake kumpeleka shule. Ikabidi amchukue mtoto wake akampeleka kijijini ambapo yule mvulana ni kwa wajomba zake. Akamwacha kule, mamake akarudi hapa mjini kuja kutafuta maisha. Kweli mamake alipambana, alipambana mpaka akafikia hatua akapanga. Alivyopanga sasa akasema sasa nimfuate mwanangu. Yule kijana kule kijijini maisha aliyopitia kwa kweli ni ya shida, mpaka akasema akikaa hawezi kusahau mikasa aliyopitia kwa wajomba zake. Yule mvulana alikuwa akila, mjomba wake wakitenga chakula wanakula wote pamoja, lakini yule mvulana alikuwa anahesabiwa matonge. Alikuwa ajui kwamba mjomba wake alikuwa anahesabu matonge mangapi. Maana ilikuwa kila mjomba wake anamwangalia, alafu akishamaliza anamwambia sasa basi utakuwa umeshashiba, nao akaa pembeni. Mjomba na watoto wake na mkewe wanaendelea kula. Ile hali mtoto ule kila siku kila siku ndo vile vile, iwe mchana iwe usiku, yeye ni wa kuhesabiwa. Anakula anakula, akifika matonge kadhaa, mjomba wake anamwambia basi hapo umeshashiba, kaa pembeni. Yule mtoto anakaa pembeni, anaangalia wenzao wanapokula mpaka wanamaliza. Maisha kwake yalikuwa magumu. Akienda shuleni ngozi kichafuka, apewi sabuni. Nguo zake yeye anafua chuku chuku bila sabuni, lakini watoto wa mjomba walikuwa wanafua na sabuni. Amejikaza hivyo hivyo, lakini shuleni anasema nilikuwa napambana shule na hakikisha sifanyi vibaya. Mitihani ikija mimi ni watano wanne, japo napitia katika mazingira magumu. Anakwambia kutokana nilikuwa sishibi. Kuna wakati alikuwa akirudi shule anapita shambani. Akipita shambani, kama ni msimu wa miogo imekomaa, basi atachimba yule mvulana miogo, ataanza kula kwanza. Akishiba ndo anarudi nyumbani. Anajua nyumbani sitopewa chakula cha kushiba. Kwa hiyo nyumbani akila kidogo, mjomba wake akimwambia basi, eti alikashakula kule miogo. Kama ni viazi ataingia shambani, atachimba viazi, atakula ndo arudi nyumbani. Kwa hiyo maisha yalikuwa ndo maisha yake. Akawa anasema ikafika mahala nikawa kama chokolaa. Naamua kutembea humu majalalani, chochote nitakachokikuta mimi naokota na kula. Mamangu akipiga simu ili ajue hali yangu, mara nyingi mjomba alikuwa anipi, hata kama nipo karibu na najua huyu anaongea naye ni mamangu. Mjomba tu akiulizwa za huko salama, mtoto anaendeleaje, anaendelea vizuri, yuko wapi, kaenda kucheza. Akipiga tena, vipi hali yake, salama, anaendeleaje, anaendelea vizuri, sisi wote hatujambo, anaendelea vizuri, yuko wapi, kalala. Kumbe yeye yuko hapo hapo. Anaogopa akimpa simu atasema kweli. Na siku akijaribu kumpa simu aongee na mama yake, basi mjomba hatoki, anakuwa anamwangalia kitu anachoongea. Wale mvulana alikuwa anashindwa kumueleza mama yake hali anayopitia kule kijijini. Imeenda imeenda kwa sababu alipelekwa kule akiwa darasa la tatu. Kasoma darasa la tatu, la nne. Yule mvulana alifaulu vizuri kwenda darasa la tano. Akaingia darasa la tano. Ndipo hapo mamake alipokuwa akajitafuta, akajipata, akafanikiwa kupanga chumba, akamfuata mtoto wake. Mtoto wake alifurahi sana. Akamhadisia mazingira aliyopitia. Akaambia, mwanangu pole, pia naomba unisamee, haya yote ni maisha. Umekuja huku, endelea kusoma, pambana mwanangu, Mungu atakusaidia, utafika mbali. Wasamee tu bure wajomba zako. Nimekupeleka kule mwenyewe unajua kutokana na hali yangu ya maisha nilishindwa kuishi na wewe. Nisamee mtoto wangu. Ule mvulana kwa sababu mamake alikuwa anamuelewa, akaendelea na maisha. Akasoma vizuri shule ya msingi, akamaliza, akafaulu, akaenda sekondari. Na hapo shule ya msingi alipokuwa anasoma, anasema kutokana na hali ya mamake ya kipato ilikuwa kidogo. Pesa hiyo hiyo mamake alikuwa akimpa akatumie shule, alikuwa anajaribu nyingine kuficha. Alipofika darasa la saba, mamake akimwomba pesa labda siku za mitihani Jumamosi, mama akimwambia hana, yule mtoto avunjiki moyo, anachukua akiba yake, anaenda shule, anasoma, analipa.
Mama daftari limeisha, mama akimwambia mwanangu usubiri, yule mtoto anamwambia basi mama usipate shida. Anatoa akiba yake, ananunua daftari, anaendelea na masomo. Kweli Mungu alimbariki yule mvulana, akasoma mpaka darasa la 7 akamaliza. Majibu akatoka, akapangiwa shule nzuri, akaenda sekondari. Sekondari napo form 1 mpaka form 4 akasoma vizuri, akafaulu vizuri. Akaenda 5 na 6, akapangiwa huko sehemu moja kunaitwa Mtwara. Kasoma 5 yake na 6, kafaulu vizuri. Akapangiwa chuo. Kasoma kijana watu kwa juhudi, kwa kupambana, huku mamake akiendelea kumpa moyo. Maisha yameenda hivyo hivyo kwa shida. Bahati nzuri akapata mkopo, akaendelea kusoma. Mungu akamsaidia mpaka akamaliza chuo. Kumaliza chuo akawepo sasa mtaani. Akawa anaenda kwenye library ambayo ya ni mpangaji wao alikuwa, lakini kwa wakati ule yeye alikuwa mdogo, akawa anamuita mjomba mjomba. Kwa alipomaliza chuo akaona hana kazi ya kufanya, ikabidi akawa anajishikiza library ya huyo alikuwa anamuita mjomba. Amejishikiza huku anatafuta kazi. Mtoto akija anamfundisha, anapata 500 500, mwenyewe anajikizi mahitaji yake madogo madogo. Mpaka pale Mungu alipomsaidia akapata kazi. Akapata kazi nzuri, akamsaidia mama yake. Sasa hivi maisha yake na mama yake, anasema Mungu, anamshukuru sana Mungu kutokana ameweza kumsaidia mama yake, maana alikuwa amepanga chumba kimoja mpaka Mungu kambariki, kaweza kumjengea vyumba viwili. Anasema japo sio nyumba kubwa ya kifahari, lakini ni afadhali kamtoa mama yake kwenye swala la kulipa kodi, aweka akae hapo, na anaamini kwamba Mungu atamsaidia zaidi, atavuka hapo alipo na kwenda viwango vya juu. Kwa hiyo anasema ndugu zangu, wadogo zangu, hata kama unapitia shida zipi, kama kuacha chokola, kama kuacha shule, yeye angekuwa wa kwanza kuacha shule. Kutokana na shule anapitia mazingira magumu. Anaenda shule apewe hata pesa ya kutumia. Akirudi njaa inamuuma mpaka anaingia shambani anaanza kuvunja miogo ya watu, anatafuna mibichi. Anajua nikirudi nyumbani chakula pia nakuta ni kidogo. Uniform zake yeye mpaka zilifubaa, anavyosema zilifubaa zikawa zitamaniki kwa sababu anafua bila sabuni. Yaani yeye anachofanya ni kutoa jasho tu, akiomba sabuni apewe. Lakini sasa hivi anamshukuru Mungu, alisoma kwa bidii, kwa uchungu, ili aje kujiokoa yeye maisha yake na kumuokoa mama yake. Kutokana na maisha ya mama yake alikuwa anayajua, na alikuwa ni mtoto mzuri, msikivu, na watu wengi walimpenda kutokana na tabia yake nzuri. Akawa anasema, vijana wenzangu, sio lazima ukimbilie kwenye uchokola, sio lazima uwe ombaomba. Yeye kapitia maisha ya shida, lakini alijikaza akapambana. Akasema ipo siku Mungu atanisaidia, nitavuka kwenye haya maisha. Kweli Mungu kamsaidia, kambariki, kapata kazi nzuri na maisha yanaendelea, anamsaidia mama yake. Mama yake kamwachisha ile kazi ya mama ntilie, kamfungulia duka dogo la kuuza nguo nguo ili mama yake asihangaike tena na moto. Jamani, ndugu zangu, huo ndo mkasa wa leo wa kijana wetu ambaye alipitia tabu mpaka sasa hivi kasimama mwenyewe na Mungu kamsaidia. Ni hayo kwa leo. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kunifuatilia. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula wa Sheikh Katoto TV. Mpaka wakati mwingine, kipindi kama hiki, Visa na Mikasa. Kwa elimu.